Maji tumeyapata, lakini yamebaki pale pale kwenye ile station. Tunaomba ingalau utusambazie. Tunayo matenki matano, ukituongezea matenki mawili halafu ukatusambazia maji maeneo ya vyooni kwa watoto na kwa walimu na jikoni, utakuwa umesaidia hii jamii kubwa kabisa, na Mungu atakubariki. Yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ya shule tangu kuanzishwa kwake mwaka 2005. Moja, ongezeko la wanafunzi kutoka wanafunzi 98 mwaka 2005 hadi wanafunzi 1462 mwaka huu wa 2024. Mbili, ongezeko la walimu toka walimu wawili mwaka 2005 hadi walimu 35 na mtaalamu mmoja wa maabara mwaka huu wa 2024. Tatu, ongezeko la miundombinu ya majengo na huduma muhimu kama vile umeme na maji ambazo hazikuwepo mwaka 2005. Nne, ongezeko la wanafunzi wanaofaulu na kujiunga kidato cha tano na vyuo kutoka 0 mwaka 2008 hadi 150 mwaka 2023. Kwa mwaka 2023 matokeo ya kidato cha nne yalikuwa kama ifuatavyo: Division 1 42, Division 2 39, 3 69, 4 141 na 0 alikuwa mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo waliopata Division 1 hadi 3 ni wanafunzi 150 sawa na asilimia 51.40, na waliopata Division 1 hadi Division 4 ni wanafunzi 291 sawa na asilimia 99.7, na waliopata Division 0 ni wanafunzi mmoja sawa na asilimia 0.3. Lakini mafanikio mengine ni amani na usalama vimeimarishwa shuleni kipindi chote kutokana na uimara wa maelewano baina ya bodi ya shule, ODC, wazazi, walimu na wanafunzi.
Cha kwanza kwa wale wanafunzi waliokwisha ondoka, wale wa mwaka jana, yaani wale wamefanya mambo makubwa mno, mambo makubwa sana, kwa sababu sisi tumekuwa walimu asilimia 99.7 na kuwa na division 01 sio kazi ndogo. Kwa hiyo yapo mambo niliahidi kwenye mahafali iliyopita. Cha kwanza niliahidi kuchimba kisima cha maji kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi pamoja na walimu au jumuiya yote ya shule inapata maji ya uhakika. Hilo cha kwanza tuliambiwa kwamba maji hapa hayapatikani, yako mbali. Kwa hiyo tukawa na wazo kwamba labda tuvute kutoka mjini au sehemu yoyote ili tulete hapa, lakini nikasema wacha tujaribu tuone kweli kama maji hayapatikani. Lakini nilipoleta yule mchimbaji na surveyor wakasema maji yako umbali wa mita 195 mpaka mita 200. Yapo yale ya mita 100 lakini bado yangeweza kuleta shida. Kwa hiyo kilichokuwa kinasumbua pale labda ni gharama, kwa sababu ya kila mita unavyolipia. Kwa hiyo ilikuwa inagharimu kama shilingi milioni 19 hivi mpaka kuweza kupata yale maji. Kwa hiyo nilichokifanya ni mlipa yule mchimbaji hela yote milioni 19 na amechimba maji na yamepatikana.
Vigelegele jamani!
Lakini pia tumeshafunga pump, kwa maana ile pump ya kuvuta maji kutoka kisimani. Sasa maji ukifungulia yanatoka, lakini hayawezi kufika kwa walengwa. Sasa hilo lilikuwa ni ombi la mkuu wa shule tulipoenda kuzindua kile kisima. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitawanunulieni kwanza matenki mawili ya lita 5,000 5,000, kwa maana ya lita
Makofi, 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 makofi.
Kwa maana ya lita 10,000. Na hii kazi itafanyika tu ili wenzetu hawa form 4 kabla hata hawajaenda majumbani nao waneemeke na yale maji.
Yes. Ni kweli. Piga sana makofi.
Lakini pia tutawaletea huyu mtaalamu wa kuunganisha sasa ile mifumo iweze kufikia kwenye yale matenki. Kwa hiyo kwenye hilo tutalifanya kwa haraka tu. Na hawa ndugu zetu wa Chamoto Na ndugu zetu wa MCH, MCH. Hiyo nina uhakika hata mwezi hautaisha.
Vigelegele, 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 umeme huo.
Kwa hiyo ndugu yangu diwani, wewe ukitoka hapa itabidi takuunganisha na wahusika, halafu tutakwenda kwa kasi kwa ajili ya kuhakikisha umeme siku hizi sio starehe, ni maendeleo.
Yes.
Yeah.
Mwaka wa jana uliahidi vitu hapa na vimefanyika. Leo tuna kisima kirefu kinatoa maji ya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, maji yanayopatikana katika eneo hili kwa muda huu yana uwezo ya kulisha hata mtaa mzima. Ni maji mengi mengi mengi. Kwa hiyo tunaendelea kukushukuru. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa namna unavyojitoa. Tunaamini swala la bweni ulilizungumza wewe mwenyewe, tunaendelea kukuombea kwa Mungu, hilo najua linakwenda kukamilika.
Mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa ujio wako katika mahafali hii na kwa kisima ulichotupatia cha maji. Mungu akubariki sana. Pia tunapenda kuwashukuru wazazi, walezi, walimu, wanafunzi na wadau wa elimu kwa ushirikiano wao wakati wote tukiwa shuleni. Mungu awabariki sana. Pia kidato cha nne tunapenda kuwaahidi ufaulu wa hali ya juu katika mtihani wetu wa taifa na Mungu atusaidie.
Piga makofi.